Hiyo hiyo, hapa ni ndani ya CB Media TV 254. Hii ni Sauti ya Sanaa. Ni Double B Jose kwenye set na ndani ya nyumba niko na mgeni. Mgeni wewe nani?
Tanga Shine Moses aka ni boy wa Kitale representing.
Shine Moses.
Yeah.
Shine Moses ni nani?
Shine Moses kwanza ni boy mwingine msimple sana, anatoka Kitale and ana represent Kitale kila kila pahali anacheki. Na ni boy anaweza imba kitu poa, anaweza imbia dem anataka kujifungua kama siku hazijafika akajifungua mapema, na anaimbia mtoto wa credit akaolewa. Na shida. Hiyo ndio boy wa Kitale sasa.
Kwa game, turudi kwa game sasa.
Yeah.
Unataka kufikisha hii game wapi ya music? Hiyo ndio topic kuu.
Ya, ya, yangu lazima ifike international. International kama kabi.
Okay, like unataka kutoa muziki Kitale kufikisha international.
Yeah, lazima itafika yani.
Unaleta nini mpya?
Nacheki, wacha nikwambie kitu ya kwanza bro. Mimi nimefanya mziki, okay, huko nyuma nilikuwa nafanya mziki, alafu unafanya tu nyimbo zile za love song za pole pole za kulialia, mara si demu amenikosea, mara sio kanifanya nini, yaani mambo mingi tu, yani ile tu ya kuonyesha tu mzee hauko fit, unacheki. But this time nataka kuchange game yangu, yani kuja ikuwe tu ni kama napika ngoma tu ikuwe, yani napika love songs ile zenye manze ni dancehall, yani ikiingia street kila mzee anakubali, anajua ni Shine Moses kama.
Vijana wengi wanatoka shule, kutoka high school, kila mtu anataka kushika mic, yeye ni msanii.
Yeah.
Nini kitakufanya ukuwe outstanding kwa wewe wote sasa?
Unajua mimi nafikiria muziki sana. Wewe hata akitoka shule, yeye atakuwa ameni. Unajua mimi kitu cha kwanza niko na talent. Nacheki. Mimi niko na talent. Kutoka shule nalikuja kufanya muziki.
Eh, unajua competition iko juu.
Eh, mimi niko na talent. Ah, hiyo competition tulianza nayo na bado tunaendelea nayo. Tunakwambia mimi kijana akitoka shule ashike mic. Okay, kama yeye anajiweza ni sawa tu. Unajua kila mtu ako na riziki yake, anajua anataka, unacheki. Lakini personal kama mimi nikijiongelea mimi mwenyewe, mimi najua nabeba muziki wangu kutoa kila pale mpaka kuifikisha penye nataka, na lazima yangu ifike international. Unacheki.
Kuna swali nataka nikuulize personal, lakini muhimu sana kwa industry.
Yeah. Yeah.
Uko na mpenzi?
Ah, sasa lazima nikuwe naye. Sasa nitakosa aje?
Yenye mnafanya mimi sitaki kujua, lakini huyu mpenzi anakusaidia vipi kwa music industry?
Yeah. Hii kwanza, kitu ya kwanza mimi hata hawezi support music yangu.
Ama ni yule mwenye ukitoka kwenda studio, oya unaenda kuona madem ama nini nini?
Eh. Ndio hiyo sasa. Mimi hata support music yangu. Mimi hakuna siku demu yangu ambayo post ngoma yangu. Hajai post. Kitu ya kwanza nikienda kufanya video natoka kwa tutakuwa maadui wiki moja kwanza ndo turudi tena tukue mabeshte.
Eh, hapo sasa kwa na tena unataka ku change industry sasa utachangeaje na partner wako akupatii support bana?
Ah, lazima ni change. Unajua sasa unacheki ni aje? Unacheki yeye ndiye ameset labda mentality yake, anajua Shine akienda kufanya hivi ni makosa nini na nini na nini. Lakini mimi mwenyewe najua.
Yeah.
Eh, unaona? Unajua music ni business, si ni kweli? Ni business. So utaacha kufanya biz ati juu kwa nyumba kuna matatizo, na unajua ukifanya hiyo biz ingiane, wewe ndo utaleta unga weka kwa meza. Unacheki? So sometime unakubali tu yenye ita happen happen, but at the end of the day unajua huyu ndo mtu napenda, huyu ndo nakaa na yeye, huyu ndo nakaa na yeye, unacheki? So anakasirika leo, unakubali tu venye iko.
Sababu kwa industry vijana wengi unapata wanalia partner wao hawasaidii kimziki.
Yeah.
Wewe ni mmoja wao tayari umesema hawasaidii, lakini hebu angalia wale wasanii ambao partner wao wamewapiga support kabisa 100% kwa music industry, wao usonga vipi na wale wenye wako kisolo?
Hawasaidii. Unajua acha nikwambie kitu kimoja. Hao mapartner inastahili kwanza ku understand. Na unacheki kabla mtu aku understand ana take time sana. Kwanza demu kabla ya ku understand mtu mwenye, unajua huyu demu kitu cha kwanza yeye si msanii. Unacheki? Au wenye wanasupportiwa hapa unapata walipatana kwa sanaa. Unacheki? Eh, si ati unapata ati alitoa demu ushago akamleta mjini, asijui mambo ya kwa fresh ndo akamsaidia, hapana. Unapata huyu demu labda hata demu alikuwa already ako kwa sanaa, ashaelewa mambo ya sanaa, anajua hii ni hivi. Nikifanya hivi ni hivi na hivi na hivi. So yule boy akamkuta hapo hivyo akasupport. Lakini sasa unajua mimi demu ajui mambo ya muziki, ajui nini. So unacheki hakuna kitu yenye manzi anaweza fanya. Mimi ataona tu kila kitu ni makosa, kila kitu ni makosa. Akiona nimeshoot video na demu, kamenishika ama nimekashika, ni makosa hiyo, tulikuwa tunatafuta njia ya kumtoroka ama sio ya kumruka ama, unaelewa?
Sasa unaona muziki inataka kama mindset yako iko on point. Mazee jo, sasa kama unapata maybe umeenda studio Ukirudi hivi tena unataka urudi tena kwa session tena kwa studio tena, alafu umevurugwa sasa kwa nyumba, unaona kuna vile ita affect ile career yako ya kimuziki.
Lazima. Manze, mimi kwangu acha nikwambie kitu kimoja. Kwa upande wangu, mtu mwenye ananipenda ama mwenye tunapendana, kitu yenye anakuanga tu shida nayo moja ni video.
Video. Muziki ni biashara na umefanya muziki kwa muda. Kuna mapato kwa muziki
Muziki ni biashara vile umesema, hata pia mimi naifanya kama biashara. Lakini unajua muziki, unajua hakuna biashara yenye unafanya kama huja invest alafu expect profit. Wewe toka tu hapa nje, usimama hapa nje na unaambia mzee, mimi ni msanii nipe pesa akupea. Umemfanyia nini kwanza hiyo?
kweli?
Unaona hiyo ni matatizo tena. Unacheki. Alafu so unakuanga na challenge, nakuanga na challenge moja, unaelewa. Hii muziki nataka niweke pesa. Mimi mwenyewe niko na majukumu tena zingine. Unapata. Na hii muziki lazima niweke pesa ndio iniletee pesa. Unaona? Labda kazi nafanya haiwezi nipee hiyo mapato yenye inaweza manage kuweka kwa muziki huku huku kudeal na mashughuli zangu. Alafu na wewe unaelewa hapa mjini maisha penye ipo, maisha noma sana.
Kweli.
Unaona? So unapata saa hizi mimi kusema kweli saa hizi najua muziki inalipa. 100% inalipa poa. Lakini mimi haijaanza kunilipa. Bado na invest.
Haijaanza kukulipa. Hiyo ndio jibu nilikuwa nataka.
Yeah.
Haijaanza kukulipa. Na huwezi jua vile mambo ya Mungu inaenda. Ikianza kukulipa kesho, kesho kutwa, unataka kufanya nini? Unataka kwenda out Maldives, visiwa vya Pemba na Zanzibar, ama utafanya kuinvest?
So wacha niwaambie kitu kimoja. Mimi saa hizi muziki ikianza kunilipa, imeanza kunilipa saa hizi ama kesho hii. Kitu ya kwanza ni kuangalia biz kando apart from music. Juu music
Hapo kwa biz unataka kufanya namna gani? Unajua ni nini kinakufanya mpaka ufikirie biz na si kuenda kujirusha rusha huko Maldives bwana? Unajua watu wanapata pesa alafu ni Maldives bwana. Mbona wewe ufikirie biz?
Hapana, mimi siwezi fikiria hizo. Juu sisi unajua kitu ya kwanza muziki sometimes ni kaa season manze. Unacheki. Inaweza kubali leo ukafanya ukapata pesa. Kesho ipotee. Ujaribu ujaribu. Juu si kitu ati nasema ati haipo. Hata wewe mwenyewe unajua kuna wasanii wengi walifanya poa, ukiangalia poa huyu mzee kama hakuwa ameinvest pale. Na muziki ikakuja ikamkataa. Na si ati haimbi, bado anaimba lakini nyimba haziendi.
Yeah.
Mambo haiendi ikataa. So naona mimi husema hivi ndio ni protect future yangu, yani protect future yangu ama ni protect hii maisha yangu ya hapo mbele. Ya kwanza naweka biz. Najua daily itakuwa inaingiza.
Biz. Wasanii wengi unapata mtu amekuwa kwa industry, amekuwa mwaka moja amepotea, kidogo kidogo unapata ako kwa depression, kidogo kidogo hivi ni mchango tumuinue. So hiyo ndio sababu kubwa inakufanya unafikiria biz ama ni nini? Yaani nini
Na hiyo ni akili yangu. Hiyo mambo ya kuingia depression na kuchanganyikiwa na maisha, hiyo ni shida yake huko na mwenyewe venye yako kujipanga. Yes, easy.
Ukishiwa bana kuna
Hapana, hapana, unacheki ni aje? Kuna vitu zingine mtu mwenyewe unajiletea. Unaona? Unajiletea. Mimi saa hizi mimi ni msanii. Unapata ngawa wasanii wanajileta kwa depression ya nini? Unapata msanii na anaanza kushika. Hata hajashika poa. Ashaanza kuona ameshafika, anachukua wasanii wengine sijui nini na nini na nini, anaanza kuonyesha yeye ako na level, anaweza support, anaweza peleka huyu na hivi na hivi mahipi, nini mademu wazuri wazuri hapa Kenya wote wanakuwa ni wake, sijui ndio industry at the cutest boy in Kenya, sijui ndo nani, sijui anajionanga yeye.
yepi
So unajua huyu vitu ujinga kaa hiyo. Ndio sasa wakati unaishiwa kidogo na depression yenyewe inajileta direct kwa maisha yako.
umeishiwa.
Sasa unapata hiyo ujinga kaa hiyo ndio hapana. Wewe unajua kitu ya kwanza mtu anajiangalia personal kwanza. Like mimi saa hizi nikipata do, kitu ya kwanza kabla ni mimi siwezi kataa kusaidia msanii mdogo, mkubwa ama nini ama kusaidiana na wasanii wengine. Lakini first before nifike kusaidia mtu, lazima mimi mwenyewe nijione niko wapi.
Haya, kuna kazi zingine zinakuja.
We, kwanza nakwambia hii mwaka nataka kutoa watu wote wenye wako trending hapo mbele wote, mnamjua tu nilikuwa penye sasa hivi nimeanza na watoa wote trending, mnarudi chini. Mnakunywa watu mnakaa mkiniangalia.
Shine Moses, hebu ambia watazamaji watakupata vipi kwa hizi mitandao sasa?
Yeah. Yaani venye umesema Shine Moses hivyo, hiyo ndio sasa jina langu kila pahali. Shine Moses TikTok, wapi Facebook, kila pahali ni Shine Moses.
Okay. Na hope kwamba venye unasema hii industry ya music inaenda na inaenda.
Industry inaenda bana.
Unajua internet never forgets. Kenye umesema saa hii
Ndio wanaanza kuishuhudia. Kwanza waanze kuishuhudia next week, nataka kuachilia muziki. Ni Esther amesimama kwa kitu anataka kuachilia next week. So wazee wajue tu next week nataka wangoje next week, na kama hiyo next week ikiisha tunawapea mwezi mmoja tena tunawanyorosha na kitu kingine.
Tungoje tu tena, si ndio?
Niliwaambia hii mwaka kuna watu kutulia. This time mzee Shine Moses yule mnajua wa kitambo. Sasa huyu saa hizi ni busy, tunapiga muziki kupiga leo leo mpaka kieleweke.
Napenda energy yako. Ni Shine Moses ndani ya CB Media TV 254. Yes. Pata kujua safari yake ya kimuziki. Ingia pale YouTube, ingia pale Instagram, ingia pale TikTok, angalia kazi yake. Until next time, Shine Moses, piga bidii bro.
Yeah. Ah, thank you, thank you, thank you.
Kabisa jo.
Ah. Shine Moses again. Shika, nimeshikilia, kakinipa, ninapita nayo nikibisha, kanifungulia mpaka ndani, ninatulia.
Wala.
Kwanza mtoto cheki vile ako fine, ninaelewa chini I die. Kwanza mtoto cheki vile ako beautiful, wacha nimshow vile ninadai.